Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko sasa imefika watu 188 kote nchini. Haya yanajiri huku watu wanaoishi katika maeneo yenye hatari ya mafuriko na maporomoko ya ardhi wakitaka serikali kuwasaidia kuhamia maeneo salama. Serikali ilitoa makataa kwa wale wanaoishi katika maeneo hatari kuondoka kwa hiari, la sivyo watalazimishwa kuondoka. Brenda Wanga anatueleza kuhusu juhudi za wananchi wanaohangaika kutafuta makao mbadala.
Kijiji hiki cha Kenton kilichoko kaunti ya Nyandarua kimesalia kutoka enzi za ukoloni. Kijiji hiki kinapatikana chini ya milima. Wakazi hawa hawana makao mengine ila haya. Waliachwa hapa na wazazi wao ambao walikuwa wakati wa ukoloni chini ya utawala wa Uingereza. Sasa baadhi yao wako mbioni kuondoka kijijini wakiwa wamebeba yale waliyoweza. Kuhama kwao kunajiri siku mbili baada ya rais kutoa kauli hii.
Masaa 48 kutokea kesho, kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu.
Watu hawa wanafahamu kuwa kusalia majumbani mwao kunahatarisha sana maisha yao. Mvua inayoendelea kunyesha imelowesha udongo na kulegeza mawe kwenye milima. Wanasema ni muda tu kabla mawe haya yaanguke chini.
Hii mawe yakiloa maji yanateremkaga, yanakuja yanagonga manyumba. Kuna wakati iligonga nyumba ya mama akiwa amelala ikapitia kwa kitanda. Ni Mungu tu anatuliangia hapa, anatulinda.
Wanaondoka lakini hawana pa kwenda. Walikuwa wametakiwa na serikali kutafuta makao ya muda katika shule kadhaa, ila hakuna msaada hapo.
Tuko na shida juu ya shida. Wengine wanajaribu kuhama kuenda kutafuta usaidizi kwa majirani.
Shule pale tunaambia tuende ni maji. Tutatorokea wapi? Tutaenda wapi? Mtu sikiria huruma. Mtu sikiria huruma yake. Hata wewe ukiwaambia ukae hapa, hawezi kukaa, ni mawe.
Sio wakazi wa kijiji hiki pekee walio tayari kuhama makazi yao japo kwa muda kwa sababu ya usalama wao, lakini wanasema agizo la serikali halijakamilika kwani halitoi dalili zozote za wapi wanatakiwa kupata makazi na wataishi vipi mbali na nyumba zao.
Unaona hii mbio maingu sasa tunafanya mna hii kutetemeka. Hatujui tutatokea nini, lakini Mungu na serikali watusikirie huruma yake.
Waziri wa maeneo kame akipendekeza watu walioathirika wanaweza kujitafutia pahali pa kuishi.
The first alternative that we're giving is that they be absorbed by their relatives, wherever they are, or even their neighbors.
Wakazi hawa wanafuata agizo la kuhama kwa hofu ya maafa zaidi, haswa ikizingatiwa yaliyojiri huko Mai Mahiu. Wakazi wa hapa wanasema walionywa ndio, ila hawakuzingatia onyo hiyo kama ilivyopaswa.
Alikuwa ametangaziwa kanisa. Sasa pahali ilipitia hiyo maji, hata mtu angedhani imeweza pitia huko, haijawahi pitia huko.
Tuko na MCA area kwetu, tuko na chief, tuko na mzee wa kijiji. Kusema ukweli, ile njia ya kupokea kabisa, walikuwa nafaa waitane mkutano na waandae watu, waambie ajitayarishe ama ajitayarishe kwa hiyo nini, kwa sababu kunaye ndemu itakuja.
Serikali inaendelea kuhimiza watu kuondoka kutoka maeneo hatari huku mvua nyingi ikitarajiwa kunyesha. Mkutano wa pili wa baraza la mawaziri ulioongozwa na Rais Ruto kutafuta suluhu ya maafa ya mafuriko umefanyika. Mkutano huo ukiazimia kutekeleza hatua na mipango itakayosaidia nchi kukabiliana na maafa hayo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.